Wa West TV.
Bana, naitwa Shebby Simba, ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Leo nataka nizungumzie issue moja kuhusu, nimeona mashabiki wenzangu wengi, wanachama wenzangu wengi, kila mtu amekuwa akitoa maoni na wengine wakienda mbali zaidi kutoa maamuzi kwamba viongozi labda ambao wako madarakani watuache na tuje na viongozi wengine. Mimi kama shabiki na kama mwanachama, kwa mtazamo wangu pia na support ama naungana na wengi ambao wamekuja na hoja kupinga viongozi. Lengo na target kubwa ama hoja yangu kubwa ya msingi, viongozi ambao wapo wanaiongoza Simba mpaka sasa hakuna kitu hata kimoja ambacho amefanikiwa. Sasa kama unapewa misimu miwili kwa klabu kama Simba, unashindwa kuipa taji kubwa ndani ya misimu miwili ambapo mpinzani wake ni mmoja tu. Yaani kama labda uko kwenye nchi ambao una wapinzani watatu, wanne, watano, tungesema yes, ligi ni ngumu. Upo kwenye nchi ambayo una mpinzani mmoja ambaye ni Yanga, halafu misimu miwili unashindwa kupata taji, msimu wa tatu timu inacheza kama hivi inavyocheza. Kwangu mimi Murtaza Mangungu mpaka sasa sijaona hata sehemu moja ambapo ameplay part yake vizuri mpaka tuje kusema kwamba yes, ni kiongozi ambaye anatakiwa kuendelea kuwepo ndani ya Simba. Hata kama Mangungu ataendelea kuwepo ndani ya Simba, yeye kwanza anatakiwa ajitafakari na ajitathmini. Ni kitu gani ambacho toka ameondoka Kadugure kwenye nafasi yake, ni kitu gani kikubwa ambacho yeye kaifanyia Simba? Simba tunachukua ubingwa tukiwa na Mangungu na Kaduguda. Hivi kama Kaduguda amefanikiwa, Mangungu umefeli, kati ya Mwina na Mangungu nani kiongozi bora? Ndani ya misimu miwili Mangungu na Try Again hakuna kitu ambacho wamepa Simba. Wamepeleka timu robo finali kabla ya kuja timu ilikuwa inaenda robo finali. Kitu ambacho wamekiongeza wao, timu ilikuwa inachukua ubingwa, sasa hivi chini timu inachukua ubingwa. Kwa hiyo baada ya kuipeleka timu mbele, wanakuja wanarudisha timu ilipotoka. Na sisi kama wana Simba tunasema hatupo tayari kuona timu yetu ishafika level nzuri alafu ishuke tena chini. Kwa hiyo mimi kama mimi, Mangungu na Try Again ni wakati sahihi wao kuamua kuilinda heshima yao na kutupa taulo chini kwamba sasa tulipofika inatosha. Hauwezi kuiongoza Simba ndani ya miaka miwili Yanga anatawala mpira Tanzania. Wakati huo kwenye pesa za usajili Simba inatoa hela nyingi kuliko Yanga. Simba tunafanya usajili wa kila aina. Tajiri anatoa pesa nyingi lakini mafanikio hatuoni. Mangungu, nini kazi yako? Umeshindwa kudhibiti soka la ndani ndani ya miaka miwili, na msimu wa tatu ambao pengine ilibidi jukwaa ndio msimu wa dhahabu kwetu, tumeona mpaka sasa mwenendo wa timu. Mechi 7 timu imeruhusu magoli 11. Tunaingia hatua makundi nani CAF Champions League kwa nguvu. Inafikia hatua kila mtu ashakata tamaa. Unacheza dhidi ya Power Dynamo. Kwa mara ya kwanza Simba inaingia makundi dhidi ya Nkana Red Devil. Nkana walikuwa kwenye ubora mkubwa sana, lakini watu walipambana, timu iliingia pale. Mara ya pili dhidi ya FC Platinum ambao wana makundi msimu uliopita. Lakini leo Simba anaingia makundi dhidi ya Power kwa goli kujifunga dakika za mwisho, tena kwenye ardhi ya nyumbani. Ni kitu gani kikubwa ambacho Mangungu amekifanya ndani ya Simba kile kufanya wewe mpaka leo endelee kung'ang'ania kuwepo hapo ndani ya Simba? Kila siku umeingia mkuta mchakato wa uwekezaji umefika pazuri. Toka Mangungu umeingia mpaka leo mchakato wa uwekezaji tena umesimama, hakuna chochote ambacho tunachokisikia kuhusu hisa. Maana yake tayari Mangungu unachokihitaji wewe uwekezaji usikamilike na tuanze moja. Tulichokitegemea sisi kwako, na uliahidi mwaka jana kwenye uchaguzi utakwenda kuhakikisha kwa haraka zaidi mchakato unakamilika. Toka uchaguzi umeisha mpaka sasa ni mwaka mmoja sasa. Ni kitu gani ambacho ndani ya Simba kimesogea? Zaidi ya hapo, mwenyekiti wa bodi na nani, rais wa heshima analalamika, na bado mpaka leo rais wa heshima analalamika. Maana yake Mangungu ameshindwa kumaintain mahusiano mazuri kati ya klabu na mwekezaji. Na ndio mateso yote ambayo tunapata sasa. Klabu upande wa wanachama 51 na mwekezaji 49, hakuna mahusiano mazuri. Na ndio maana mwekezaji 49 kila siku analalamika. Ni nani ambaye anatakiwa kuja kulinda mahusiano ya mwekezaji na klabu?
Sisi wanachama tumekupa jukumu wewe Mangungu la kwenda kusemea haki zetu kule. Lakini matokeo yake kwa sababu mwekezaji hana imani na timu, timu ina drop. Lakini kwangu mimi sio Mangungu peke yake, hata mwenyekiti wa bodi pia kazi imemshinda. Mwenyekiti wa bodi ametolewa na mwekezaji. Lakini mwekezaji kila siku analalamika, mambo ndani ya Simba haendi sawa. Mwekezaji anatoa pesa za usajili, alafu usajili ndio huu. Mwenyekiti wa bodi kila siku anasafiri, safari zinahusu nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Try Again na Mheshimiwa Mangungu wajitathmini na wachukue hatua wenyewe kabla watu wengine hawajaamua kuchukua hatua kali. Hii Simba sio ya mtu, Simba ni ya watu wote. Mangungu, Simba sio yako. Try Again, Simba sio yako. Isipokuwa nyie tumewapeni nafasi sababu wote hatuwezi kuongoza Simba. Inabidi apatikane mtu mmoja aende akaongoze Simba. Iongoze Simba kwa misimamo na miko yake na kwa taratibu ambazo wana Simba wote tumeridhia. Leo kila siku Mangungu nakaa nyuma nyuma. Kwenye mikutano nakaa nyuma nyuma. Kwenye hafla nakaa nyuma nyuma. Kwenye mechi ya Simba leo kwenye picha hujaonekana. Inafikia hatua Mangungu anatengeneza vitu ambavyo ili uonekane unaonewa. Na ili uonekane kwamba kwenye bodi upewe nafasi, kama nafasi upewe kushauri ama kufanya maamuzi, kwa nini uje kuja kusema huku nje? Ili tuone kwamba kweli unafanya kazi yako vizuri. Maana yake unavyokaa nyuma nyuma kila siku Mangungu ni mtu ambaye hujiamini na kazi yako imekushinda. Kama kazi imekushinda, tunahitaji Simba isonge mbele, piga hatua zaidi. Kwa hiari yako fanya maamuzi. Kwanza jitathmini, umechukua Simba iko kwenye level gani na hapo ulipo sasa hivi Simba ipo kwenye level gani? Misimu miwili ya mwisho ya Mwina Kaduguda ambaye alikaimu nafasi ya Mkwabi, Simba ilichukua bingwa FA. Simba misimu miwili ilichukua bingwa wa ligi kuu, lakini Simba ilienda robo nani ya robo finali. Umeingia Mangungu, ni kitu gani ambacho ndani ya Simba umekifanya? Lakini Try Again, hebu jiulize, wakati Monoji ni mwenyekiti wa bodi, timu ilikuwa inachezaje? Mo ni mwenyekiti wa bodi, timu imekuwa tishio Afrika. Mo ni mwenyekiti wa bodi, timu imetawala soka la ndani. Kwa hiyo Try Again, kabla ya kuingia kwenye mwenyekiti wa bodi, timu ilikuwa bora. Tumekukabidhi mwenyekiti wa bodi, timu imeshuka kiwango. Mangungu kabla ya kuingia hapo ulipo, timu ilikuwa ni bora, ilikuwa inashinda vikombe. Umeingia wewe, timu imeshuka. Sasa ni wakati wa kuwasikiliza wanachama ambao walikupigia kura, nini wanasema. Ni wakati wa Mangungu kuchukua hatua ambazo zitakwenda kuifanya timu iwe kwenye wakati mzuri. Leo hii wachezaji wanacheza vile kwa kiwango kile. Anakuja shabiki, anakuja unamlaumu mchezaji. Je, wachezaji miaka yote wanachezaga vile? Kama mchezaji anacheza chini ya kiwango, mashabiki shtukeni. Hawezi kuja kusema kwamba labda kuna vitu wanadai, lakini inavyoonekana kwenye maslahi yao kuna vitu viongozi wanakosea. Kama mchezaji anacheza hacheze kwa moyo mmoja, nani hapate haki zake zote za msingi, atajitoaje uwanjani kwa 100%? Hakuna mchezaji wa Simba ambaye ana mapenzi na Simba pale hata mmoja. Mchezaji ana mapenzi na kazi yake, na kazi yake ndio maisha yake. Ukikosea kitu hata kimoja kwenye haki zake, anavunjika moyo. Kwa hiyo viongozi wameshindwa kutupeleka nchi ya ahadi. Kwa mimi binafsi mpaka sasa Simba ina wachezaji wazuri, na kama atakuja kocha mzuri na uongozi huu kangoka mapema iwezekanavyo, akaja kukaimu mtu mwingine yoyote pale, mimi nakuhakikishia hii timu inaenda nusu finali. Ubingwa wa NBC tunachukua msimu huu. Lakini kingine, tulikuwa na CEO Barbara Gonzalez, alikuwa ni kiongozi ambaye ana msimamo, alikuwa ni kiongozi ambaye ni mtendaji ambaye anatoa majibu kwa wakati. Hivi Imani Kajula naye kazi yako ni nini? Chini ya utawala wako Kajula, migogoro imekuwa ni mingi ndani ya timu, minong'ono imekuwa ni mingi, madhaifu yamekuwa ni mengi kwenye uongozi wako. Kama mtendaji mkuu jitathmini. Kama kuna siri ambayo unaificha wewe ndani ya timu, itoe kila mtu ajue. Ifikie hatua tuwe na viongozi ambao wanapenda na wanahitaji kuweka rekodi zaidi, kutengeneza historia yao kuliko kupata utajiri. Kama una kiongozi ambaye anaangalia mifuko yake zaidi, huwezi kufika nchi hata siku moja. Aliingia Mo ndani ya Simba, hakuhitaji pesa, hakuhitaji chochote. Aliwekeza mapenzi yake na pesa zake apate furaha na timu iende mbali. Na timu ilienda mbali. Mangungu ushapata vingapi ndani ya Simba? Kwa nini usiamue kwamba uweke vitu vyote chini uangalie mapenzi na timu iende mbele? Hivi Try Again ndani ya Simba, wewe ni mtalii. Kila siku upo nje za nchi unasafiri. Unaenda kufanya kazi gani?
Mbona hapa ndani hatuoni chochote? Kama unasafiri kila siku, kwa nini umemchukua mwalimu wa Vipers umemleta hapa? Safari zako na nini Try Again? Unaenda kuangalia nini uko nakwenda? Mangungu kila siku umekaa hapo umetulia. Yaani husemi ndio, husemi no, upo tu umekaa. Na ndio maana kuna watu walisema kwamba ni mwenyekiti wa kufunga na kufungua vikao kwa sababu ya matendo yako yanajidhihirisha. Ni mtu mkimya mno. Ni mtu mkimya ambaye una siri kubwa ndani ya moyo wako. Ulichukua Simba kwa lengo la kujinufaisha wewe mwenyewe, na kweli umefanikiwa. Kama ilitangazwa budget kwenye mapato na matumizi ya timu, Simba imeingiza milioni 17 upande wa wanachama. Wakati kabla kuja Mo Dewji ndani ya Simba, Simba ilikuwa inaendeshwa na wanachama. Sasa je, hawa wanachama walikuwa wanaendesha timu kwa milioni 17? Tukiwa na viongozi bora, tutapata wadhamini wengi na matangazo yatakuwa ni mengi. Tumeona toka uongozi umeingia, timu imekuwa na wadhamini wachache na tumekuwa na wadhamini ambao hawaipi Simba ile thamani yake. Leo tunadhamini na milioni 300, milioni 500. Ni kwa sababu kuna sehemu ambayo viongozi wameshindwa kutuvusha sisi kutupeleka. Kama umeshindwa kuivusha timu kuitoa kupeleka sehemu nyingine na umeshaka ndani ya miaka 2 mwaka wa 3, kwa nini usipate ule chini kwamba inatosha? Unapochukua timu ikiwa ndio bingwa mtetezi wa ligi, unaichukua timu ikiwa kwenye ubora na inaogopeka, unakaa ndani ya misimu miwili mpaka mitatu, timu haijatoa ubingwa. Ni kitu gani kikubwa ambacho unaweza kufanyia timu? Kama umeshindwa kutetea taji, unahitaji tena uende ukaanze utafute nguvu ukamnyang'anye mtu kombe ambaye analimiliki. Ukiona shabiki anasema kwamba uongozi hautoshi, anaangalia mbali, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaangalia. Hakuna shabiki ambaye hapendi timu yake kushinda makombe. Hakuna shabiki ambaye atamchukia kiongozi bora. Mashabiki wa Simba nchi hii ni mashabiki wa kuigwa, lakini viongozi ambao tunao kwa sasa sio viongozi wa kuigwa. Na ndio maana hata jana mashabiki wamepewa tuzo ya mashabiki bora wa michuano, kwa sababu mashabiki wanaipenda Simba na wapo tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya timu yao. Leo mashabiki wao ambao wanakaa uwanjani na mvua, wananunua jezi 40,000, wanalia kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Timu inapoteza kwa goli 5 dhidi ya mtani kwenye mechi ya dabi. Halafu viongozi, kwa sababu mimi wanakuja kuona mashabiki wakubwa ambao kila siku wanakaa na viongozi wanawatukana wachezaji. Je, hawa mashabiki ama hawa wanachama jeuri wanaipata wapi? Lakini je, tumepoteza kwa goli 5. Mpango mkakati wenu ni upi? Ameondoka mwalimu Robertinho. Tuna mechi tarehe 25 25. Mpaka sasa kuhusu mwalimu mkuu mna mpango gani? Lakini uongozi huu wakati mnamtoa Selemani Matola ndani ya benchi la Simba, mnamshusha chini. Mnamweka Mgunda anakuwa kocha msaidizi. Halafu baadaye mnamuondoa Mgunda anakuja kocha mwingine msaidizi ndani ya timu. Ni vigezo gani ambavyo mlivyoviangalia? Na baada ya Mgunda kuondoka kwenye benchi la Simba, timu ilishuka performance. Kwa nini kila siku viongozi mnakuwa mnafanya maamuzi ya ovyo? Huyu Selemani Matola ndio mwalimu ambaye aliifanya Simba ikawa na utulivu. Alikuwa Masudi Juma kocha msaidizi hapo. Masudi Juma anaondoka, anakuja Matola, timu inatulia. Nyie viongozi je, mnakuja mnamuondoa Matola kwa sababu mnasikia maneno ya watu. Simba na mashabiki milioni karibuni milioni 20 30. Hivi kwamba kila shabiki sema anatoa maoni yake mnafanyia kazi? Mbona maamuzi magumu? Tushatoa mashamba nani? Tushatoa ushauri sasa hivi mjiuzuru. Mbona mjiuzuru? Kama mashabiki tukisema hatumtaki fulani anaondoka, tunasema sasa hatuwataki nyie viongozi. Na nyie nani fanyeni kazi ushauri wetu. Mlimuondoa Matola mkamuondoa Juma Mgunda. Rekodi za Juma Mgunda na Robertinho kipindi kile ni rekodi ambazo ni sawa. Juma Mgunda alipeleka timu makundi. Tena ameshinda michezo minne. Robertinho alipeleka timu makundi. Wana rekodi sawa, hakuna rekodi ambayo Robertinho alimzidi Mgunda, tofauti kwamba huyu Robertinho ni Mbrazili, Mgunda ni mtu wa Tanga. Kama tunahitaji maboresho zaidi ndani ya timu, kwa nini msingesajili mwalimu ambaye anakuja kucheza falsafa ya Simba? Na kama lengo ni nusu finali, kwa nini msingesajili mwalimu ambaye anaweza kaenda kucheza nusu finali? Leo hivi viongozi wao tajiri anatoa hela, lakini wachezaji wazuri kila siku tunawakosa.
Tulimrejea Aziz Ki Simba, tumemkosa. Tumreji nani? Adeba tumemkosa. Tulimrejea Manzoki, kali ule mkutano mkuu hapa umetuletea, tumemkosa. Manake viongozi ushawishi wenu ni mdogo. Wachezaji wazuri wanahitaji kucheza Simba. Adebayo alisema anapenda Simba toka moyoni. Anakuja hapa Manzoki anapenda Simba. Ndio maana tukaambia Simba ni mashabiki bora kwa sababu akina Adebayo kina Manzoki hawakuipenda Simba kwa sababu ya viongozi. Walipenda Simba kwa sababu mashabiki tulionyesha nini tunakihitaji kwao. Lakini leo hii kila mchezaji mzuri tunamkosa. Ni msimu wa dirisha la tatu sasa hivi kwenye sasa tunafeli. Viongozi kazi yenu ni nini sasa? Kitu gani ambacho mnakifanya hapa? Lakini ndani ya misimu hii mitatu ambayo ni ya kwenu nyie, hata taji angalau la FA tumekosa. Ndani ya msimu wa tatu timu inaonekana kwamba msimu wa tatu ina performance mbovu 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 kutokea. Maana yake ni kwamba timu baada ya kupanda ubora, baada ya kupanda fomu, timu inashuka. Ili timu ipande iende inapotakiwa, wanatakiwaje viongozi ambao watakuwa na maono ya mbali. Leo hii Simba kila kukicha anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia anatoka huyu. Hata kutengeneza scout nzuri tumeshindwa. Pesa kila siku zinatoka, tajiri analalamika, hela zinaenda wapi? Haya mambo ya 10% tushakataa kutoka zamani. Mambo kwamba mchezaji milioni 100 kati unakuwa kunaandika milioni 200 tushakataa. Wachezaji wazuri Afrika wapo. Inabidi na viongozi ambao hawahitaji kufuata maslahi yao. Ifikie hatua viongozi wa Simba wajue ni kitu gani ambacho kimepeleka pale Simba. Hawakwenda kutalii, hawakwenda Simba kwenda kupiga picha, hawakwenda Simba kukuza majina yao, wameenda Simba kwenda kuiongoza Simba. Na mimi nasema kwa mashabiki wenzangu wakina Kisugu, kina Mzee Pasi Milioni, kina Mzaramu, pesa wawaitisha na kuwakashifu wachezaji wa Simba ni makosa. Na kuna muda mwingine mashabiki pia, mimi naamini kuna mashabiki wanaongea kwa maagizo. Unakwenda kumtukana Chama, unaacha viongozi ambao wanaendesha mpira wa timu yako. Unamtukana Inonga kwenye media kwamba Inonga ni duka. Unashindwa kulia na viongozi wako ambao wameshindwa kutengeneza timu yenye ubora ambayo ina hadhi ya kuwa timu namba 7 kwa ubora Afrika. Timu namba 7 Afrika inasajili vile. Timu kwa ubora Afrika namba 7. Timu ambayo ina maono kwenda nusu finali inafanya usajili ule. Timu ambayo target yetu ni kwenda kupambana na miamba ya Afrika. Sio kwenda kuchukua nafasi zao. Tuingie kwenye nne bora, tucheze nani semi final ya timu nne. Tunasajili vile. Tuna viongozi wa vile. Lakini mashabiki nafikia hatua unakwenda unamtetea Mangungu na Try Again, unamtukana Chama. Chama ambaye goli lake la kwanza, goli lake la ushindi dhidi ya Nkana Red Devil, ndugu zake wa Zambia. Goli la kisigino anafunga hapa. Timu inaingia makundi. Na Chama kuishia hapo. Chama anaipeleka timu robo finali, goli lake dhidi ya Sivita la jioni ka 89. Mara ya mwisho Simba anaingia makundi 2003. 2014-19 Chama anaipeleka timu tena makundi kutoka Zambia. Anawatoa ndugu zake wa Zambia Nkana Red Devil. Lakini toka mwaka 1974 Simba kucheza robo finali ya mtoano hajawahi kucheza. Chama anaipeleka timu robo finali ya mtoano. Leo hii unakuja unamtukana Chama, unamtetea Mangungu. Chama kaipa Simba ubingwa mara mbili. Chama kaipeleka Simba robo finali mara tatu mara nne. Mangungu nini kaipa Simba? Unamtetea Try Again ili akone kwamba labda wewe ni shabiki bora. Nini kaipa Simba Try Again? Aishi Manula ubingwa mara nne. Aishi Manula kakupeleka robo finali nne. Mangungu nini kakupa? Aishi na kina Chama wamekupa FA mbili mfululizo double double. Unawatukana wachezaji, unamtetea Mangungu. Kakupa nini Mangungu? Kwa ifikia hatua tuheshimu wachezaji na tuamini kwamba bila wachezaji hakuna sehemu tunafika. Na viongozi kushuka kwa morali ya wachezaji, viongozi wamechangia. Kwa ni wakati Try Again na mwenzie Mangungu na Imani Kajula wote watatu watuachie timu yetu. Tunahitaji viongozi wenye maono ya mbali, tunahitaji viongozi ambao watakamilisha kwa haraka mchakato wa uwekezaji. Tunahitaji viongozi bora na sio bora viongozi. Ebana, ya kwangu mimi ndo hayo. Instagram pale Shebby Simba. Endelea kufuatilia Wa West TV. Shukrani sana.